Leo tujifunze sifa za wanawake ambao wana mvuto sana wa kipekee. Endapo utakaa nao karibu, basi kuna namna fulani maisha yako yanaweza kubadilika kwa haraka sana. Awe rafiki wa kike ama wewe ni kama ni mwanaume na umepata mwenza ama tu ni rafiki yako wa kike. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano tu ya kirafiki, hawa ni wanawake ambao wana nguvu kubwa sana na wana mvuto wa kipekee, wanaweza kubadilisha maisha yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hawa wanawake, mwanamke wa kwanza ni mwanamke mwenye mwanya. Mwanamke mwenye mwanya mara nyingi sana huwa ana mvuto na nguvu za kipekee na mara nyingi huwa amejaa baraka. Ni wanawake ambao wana bahati kubwa sana. Endapo utakuwa nao karibu, basi milango yako pia inaweza ikafunguka kwa haraka sana, kwa sababu ni watu tu ambao wamejaliwa neema. Lakini kuna wanawake ambao wana ndevu na ndevu zao sio ndevu nyingi, yani tunasema ni zile ndevu za mbali sana, tunasema ni ndevu za kuhesabika. Yani ukiziangalia unaweza ukaziona ni ndevu chache sana, sio ndevu ambazo ukikaa kwa mbali kabisa ile unamwona, hapana. Kwa hiyo hawa wanawake pia ukikaa nao karibu, kama utamuoa, kama atakuwa ni rafiki yako, hata kama ni mwanamke ambaye wewe huna hivi vitu lakini ukajisogeza kwa wanawake, jua kabisa kuna kitu fulani utakivua ndani yake. Kwa hiyo ni wanawake wazuri sana ambao unaweza ukashirikiana nao jambo lolote ile, kama ni biashara na kitu chochote kile utashirikiana nao, basi unaweza ukatimiza ndoto zao. Kama ulikuwa na baadhi ya marafiki ambao ulikuwa ukikaa nao hutimizi vile unavyovitaka, basi hawa ni sehemu ya watu ambao wana nguvu kubwa sana za kufanikisha wewe kile ambacho unakitaka. Pia kuna hawa wanawake ambao wana dimpo. Kama ulishakutana na wanawake, hawa wanawake pia nao huwa wana mvuto mkubwa sana wa kipekee, huwa wana bahati sana, huwa pia wana baraka pia. Utakapojisogeza karibu yao, basi pia unaweza ukapata ukaonja neema fulani fulani. Pia kuna hawa wanawake ambao wana herufi M kwenye kiganja cha mkono wa kulia na kiganja cha mkono wa kushoto. Hawa pia ni wanawake ambao ni wazuri sana, wanaweza kukuongoza vizuri kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini ulimwengu wa kimwili pia. Ukishirikiana nao, kuna namna fulani milango yako inaweza ikafunguka pande zote mbili, kuna ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili, kote kukawa sawa, tunasema kote kukabalance. Lakini pia kuna hawa wanawake ambao wana asili ya vinyweleo. Mwanamke yote yule ambaye ana asili ya vinyweleo automatic huwa ni wanawake ambao wana mvuto mkubwa sana na wana baraka kubwa sana na wana bahati kubwa sana. Kwa hiyo ukikaa pia na mwanamke wa design hii, tegemea kupata vitu fulani vizuri vizuri. Kwa hiyo hawa ndo wanawake ambao wanaongoza kwa bahati kubwa sana. Je, niambie chini ya comment, unahisi nimemsahau mwanamke gani ambaye pia anasemekana ana mvuto wa kipekee? Niandikie hapo chini ya comment ili tupate kujifunza zaidi.